Hello, karibuni tena kwenye chaneli yangu ya mapishi. Leo nimewaletea jinsi ya kupika maandazi ya kumimina yenye sausage ndani. Mahitaji ni baking powder kijiko kimoja, sukari vijiko vitatu. Hapa nina unga wa dengu vijiko viwili vikubwa. Nina unga wa ngano kikombe kimoja. Nina sausage, unaweza ukatumia idadi yoyote unayotaka, ila mimi nimetumia 5. Nina maziwa glasi moja. Vile vile tutahitaji toothpick. Kwenye bakuli langu ambalo lina unga, tutaanza kwa kuchanganya vitu vikavu kwanza. Tutatia sukari pamoja na baking powder. Pia tutaweka na unga wa dengu. Ila sio lazima unga wa dengu, kama huna unaweza ukatumia ngano peke yake. Kisha tutachanganya vizuri mpaka vitu vyote vichanganyike. Baada ya hapo, tutachukua maziwa yetu na tutakoroga ili kufanya paste kama hivyo. Hakikisha unga wako sio mwepesi sana wala sio mzito sana. Na hapo unga wetu upo tayari. Tutaufunika na kuweka pembeni huku tukiendelea na maandalizi mengine. Kisha tutachukua sausage zetu na kuanza kuzikatakata vipande vipande kama hivyo mnavyoona. Tutachukua toothpick na kuzichoma katikati ya sausage zetu kama hivyo mnavyoona. Tutaendelea hivyo hivyo mpaka tumalize. Na hapo zipo tayari. Tutachukua unga vijiko viwili, unga wa ngano, kisha tunaanza kuroll sausage zetu humo na kuzikoat zote na unga kama hivyo. Tutafanya hivyo kwa vipande vyetu vyote vya sausage. Baada ya kumaliza hapo, tutaendelea na hatua nyingine ambayo ni kuchukua vipande vyetu vya sausage na kuvikot kwenye mkorogo wetu kama hivyo mnavyoona. Tutaendelea na hatua hiyo hiyo huku tukivichoma kwenye mafuta kama hivyo mnavyoona.
Tutavipika hivyo kwenye mafuta mpaka pale vitakapokuwa vimefanya rangi nzuri ya golden brown. Tutavitoa na kuviweka pembeni vichuje mafuta. Na hapo maandazi yetu ya kumimina yenye sausage ndani yapo tayari. Asanteni sana kwa kuiangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, kucomment, na kama huja subscribe, please subscribe.